Bwana, karibu kwenye mfululizo wa episodes kufahamu team Jambo FM, team ya jeshi la wasababisha maisha fresh. Na sasa hivi mara baada ya kuwafahamu timu zingine Power Fresh, timu ya michezo, leo hii tuko na wafanya maamuzi wanasema niko sahihi ndugu BM, watu wa maamuzi niko nao hapa, watu wazima kabisa, wameshiba maarifa, wameshiba pia nini wanasema kama hekma. Kwa hivyo kutoka kwenye kile ambacho watakizungumza, naamini tutawafahamu, lakini tutajifunza vingi zaidi. Na wanasema mtu mzima anaona mbali kuliko mtu mzima aliyekaa anaona mbali kuliko kijana aliyesimama. Kwa hivyo nadhani kutoka kwao hii leo tutajifunza vitu vingi kweli kweli. Mi natamani kila mmoja ajitambulishe kwa jina ambalo liko kwenye cheti, lakini lile ambalo kazi inamtambulisha zaidi. Bro, nini sasa? Unajua kufanya kazi na watu unaofanya nao kazi muda wote.
Umechagua kwanza na mimi. Okay, mi nafahamika kama Clement Raphael Kiejile Mnyambudu, maarufu kama Mbudu the Boss, maarufu zaidi kama Sauti ya Baba.
Sauti ya Baba. Hii nadhani tu Mnyambudu, alafu kuna hilo la nyuma.
Ipi?
Kuna jina la nyuma ya hapo.
Kiejile. Vipi?
Hiyo nadhani tupoe nayo mara kadhaa.
Inakupa ukakasi.
Kwa mnapomtambua Bwana Kiejile. Madam, karibu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Irene Kishiwa.
Nakusikia mbali sana.
Unanipata kwa mbali. Kwa majina mimi naitwa Irene Kishiwa, majina yangu ya kwenye cheti, lakini jina la kazi napenda sana pia. Ukiniita Simple I inakuwa vizuri.
Simple I.
Yes.
Why simple?
Labda inaweza kuwa inakuchukulia muda mrefu sana kuita Irene, lakini ile I ya ambayo inawakilisha herufi yangu ya kwanza si mbaya.
Lini ulijigundua kwamba naweza kutumia Simple I?
Ni muda mrefu natumia.
Muda mrefu Simple I.
Yes, muda mrefu natumia.
Pia hata vijana wa hovyo huwa wanafikia umri kama wenu, ndio naiona hapa. Karibu pia Wambura Mtani.
Ya, asante. Mi jina langu ambalo nilipewa na wazazi wangu bila kunishirikisha ndo hilo Wambura Mtani, na ndo jina ambalo linafahamika.
Wambura, awali nilijua kati ya hilo Wambura ni la kwako, lakini Mtani huenda pengine ikawa ni kazi, lakini kumbe ni ipo kabisa kwenye cheti.
Ya, Wambura lipo kabisa kwenye Mtani, lipo kabisa kwenye cheti kwa sababu Mtani ni ukoo. Sasa watu wengi wanafikiria Mtani labda ni kwa ajili ya neno kama utani hivi, lakini Mtani ni
Kuna kitu nimekisikia kwenye statement yako kwamba jina ambalo sikushirikishwa na wazazi. Unadhani kama ungeshirikishwa kuna jina jingine ungechagua?
ya, inawezekana ningechagua jingine kwa sababu mimi nimekuwa nakuta tu naitwa Wambura. Ukiangalia Mtani, mimi Mtani ni babu, ni jina la babu, na kiukweli ni kwamba hatutaki kulipoteza kwenye ukoo. Tunatamani kila mtoto au kijukuu anayezaliwa awe na Mtani. Kwa hiyo mimi majina kabisa halisi naitwa Wambura Makene Mtani Malima.
Wambura Makene Mtani.
Malima anaitwa Makene ya ambaye kiuhalisia ndo babu ya ndo baba yangu,
Una kijana wako pia ana jina, kwa ulimpa mwanao jina la baba yake.
jina la baba.
Kuna kitu ulikuwa unatamani ambacho baba yupo kutokana na jina lake nikimpa pia naye anaweza akachukua tabia, au ni vile tu kumuenzi baba?
Lakini tunapoteza uhalisia, tunahisi haka ka uzungu tuliko nako au majina kwenye nyumba za ibada, tunahisi ndo ustaarabu tulionao saizi, kwamba ukimwita mwanao Junior Sinani kwamba ndo maisha ya sasa. Lakini maisha ni yani, unajua ukipoteza asili umepoteza ID. Maisha jinsi tulivyo ni kama gari na plate number. Ukiitolea tu plate number, traffic wanakusimamisha, hii gari vipi? Sasa ukishapoteza jina la asili, na mtu yeyote ambaye amepoteza asili ni mfu anayetembea. Yaani ni maiti tu inayotembea, haijafikia tu muda kwamba watu wainuke, watu waizike. Unaona mtu akiitwa Mnyambudu, yani ukikutana na Mnyambudu kama unatoka kwenye ile asili ya kwao, lazima Mnyambudu yupi? Wa pale Kibena, Mtwango au wapi? Au Isaplano kule Makete. Yaani lazima utahoji.
Sasa mimi nikikutana mtu anaitwa Mtani, mtu anaitwa Malima, mtu anaitwa Makene, lazima nihoji. Bwana Makene yupi? Malima yupi? Mtani yupi? Lakini sasa leo Junior si nani, yani majina ambayo unaona kabisa kwamba tunakwenda kupotea.
Tunaondoka kule na nitatazama filamu, nimependa jina la kwenye filamu mwanangu.
Tunaondoka na Unampachika mtoto, huwezi kujua hata na maana. Kwa mfano leo unaona unaweza kukutana kundi kubwa sana la mabinti wa kizungu na vijana. Yaani wamekuja, sio kwamba wanakuja kwa bahati mbaya, wanatumwa kuja kujifunza kwa nini sisi tunaendelea kuwa hivi. Sio kwamba wazungu hawakuwa na makabila, walikuwa na makabila kama sisi. Yaani kama unavyoona Wahaya, Wachaga, Wakuria, watu gani. Wakajifanya ule ustaarabu kwamba nini, wakajikuta wamepotea. Sasa wanarudi wanatuma watu kwa gharama kubwa kuja kujifunza. Mimi nikupe mfano tu wa mwisho. Niliwahi kwenda nchi moja nje kule. Sasa katika ile nchi chakula kikubwa ni mikate, vimikate, mikate, viskonzi, vinini. Mwisho nikachoka. Sasa viskonzi vinini? Nikauliza wapi naweza nikapata chakula cha Kiafrika
Nchi za wenzetu sasa.
nchi za wenzetu kule. Wakanambia kuna mtaa mmoja hivi, nende hivi, wakanielekeza. Nilivyokwenda nikawa nimepotea. Nikakutana njemba fulani hivi imeshiba. Tukaanza kuongea Kiingereza, naiuliza bwana, na mimi nauliza kuna sehemu kuna African food na nini. Lakini kama Mungu tu, nilivyotaka kuondoka amenielekeza, jamaa akageuka kuniuliza jina lako nani? Tuongea kwa Kiingereza hapo. Nikamwambia mimi naitwa Wambura. Jamaa, kumbe mtu wa nyumbani, kumbe mtu mwenyewe wa NASA. Magu kusunani huku Msukuma mmoja huku Busega. Ile kumwambia Wambura, tunahangaika na ile lugha ya kuumwa njaa, kumbe ni mtu wa nyumbani bwana. Hebu fikiria ningekuwa naitwa si Johnson afu si nani Junior si nani.
Lakini vipi kama ungejitambulisha Johnson Junior?
Angejua kwa mimi nilivyo, angejua Mganda au angejua Mkenya, angejua Msudani. Kwa hiyo tusipoteze ID. Kwa hiyo mimi nashukuru wazazi wangu kwa hayo majina, japo hawakunishirikisha lakini najivunia.
Sawa bana, mimi natamani tujifunze kitu pia kutoka kwenu. 2024 inatamatika. Kila mwaka unapoisha huwa unatuachia mafunzo fulani, kama sio alama basi ni kovu. Alama kwa maana ya jambo la mafanikio, lakini kovu kwamba kuna maumivu nilipitia, lakini nashukuru Mungu limeshapita. Irene Kishiwa, 2024 kitu gani mpaka sasa hivi nasema bwana mimi nimejifunza hivi? Yani yuko mwingine atasema mimi nimejifunza kwenye kuamini Mungu zaidi, kutokukata tamaa. 2024 imekupa funzo gani ama imekuachia funzo gani ikiwa inaondoka?
Ya 2024 hapo uliposemea kwamba kwa kumwamini Mungu nimejifunza kubwa sana kutokukata tamaa. Na chochote kile ambacho unachopitia, changamoto, magumu, iwe ni katika kazi, katika maisha, katika familia, basi Mungu kwanza. Na unapomtegemea Mungu usimpe wakati wa kukujibu, mpe muda, kwa sababu tunaamini Mungu wetu huwa anajibu kwa wakati. Kwa hiyo unapopitia magumu na changamoto, basi mpe Mungu nafasi, atajibu kwa wakati. Na hata kwa yale ambayo unatamani akujibu kwa wakati huo, asipokujibu wala usije ukakata tamaa wala ukafikiria kwamba huyu Mungu ameniacha, wala huyu Mungu anasaidia wale ambao aidha wana kipato kikubwa, wana majina makubwa, wana maisha mazuri na akanisahau mimi labda ambaye ni mtu wa chini kabisa. Hilo nimejifunza sana kwa mwaka 2024 katika mapitio yangu. Nimemtanguliza sana Mungu na nimemuona kiukweli.
Mbudu, 2024 imekuachia fundisho gani? Kwa hiki 2025 sifanyi tena, nimejifunza 2024, au hiki 2024 niliharibu hapa, kwa 2025 bwana mimi napita humu. Sijui wewe utachagua upande.
Kwenye jambo la kuharibu au la nichagulie wewe.
Wanasema ni ngumu sana kumfundisha mtu kupitia mafanikio, lakini kumfundisha mtu kupitia failures ni kazi rahisi. Yani ndio maana wengi hawezi kukwambia kwamba nilifanya biashara nikafanikiwa, nilikuwa nikiuza, nakwambia mimi nilianza mtaji wa kuku, nilianza na yai moja. Kwa anakuambia failures kwanza. Tujifunze kupitia hilo la upande negative kwanza.
Okay. 2024, by the way sisi tumekuja Jambo 2023. Kwa hiyo huu ni mwaka wetu wa pili. Huu mwaka wa pili kwa sababu tayari tumepata ka uwenyeji kidogo. Huu ni mwaka ambao mimi binafsi umenikutanisha na watu wengi sana wapya. Lakini pia Unakutana, unaongeza watu na unapunguza watu, unaongeza watu na unapunguza watu. Kwenye maisha, safari ya maisha iko hivyo. Huwezi ukawa na watu wale wale au ukawa kila siku unawaongeza, lazima kuna watu wanaongezeka na wanapungua. Kikubwa ambacho nimejifunza kwenye makutano na hao watu ni yani kila mtu anakuja kwenye maisha yako kwa sababu kunakuwa na dhumuni au kusudio, umeelewa? Hasa hilo kusudio linaweza likawa la Mwenyezi Mungu moja, kusudio pia linaweza likawa ni la kwako mwenyewe binafsi, kuna kitu kwenye maisha yako kinamhitaji huyo mtu, au pia inawezekana ikawa ni la kwake yeye. Yaani mtu anaweza akaja kwenye maisha yako kwa sababu yeye ndio ana kitu anakitaka kutoka kwako. Lakini mwisho wa siku ni kama gari, mkishapanda, mkikaa, mkipiga bumps moja, lazima mnajichekecha, yani linawachekecha tu, mnakaa sawa. Kwa zile ups and downs zina ndo chujio lenyewe la hao watu. Wakati mwingine unajifunza aina ya watu ambao wanakuwa karibu na wewe ni watu wa aina gani, na hao ndio ambao wana shape maisha. Unajua binadamu ni kiumbe cha ujamaa. Katika sayansi ya maisha, binadamu ni kiumbe cha ujamaa. Yaani hakuna binadamu anaweza kusurvive peke yake. Anaweza kaishi peke yake au yeye na viumbe wengine peke yake. Lazima uishi na watu wengine. Kwa hiyo safari inakufundisha ni watu gani ulionao karibu nao, watu gani unawahitaji, watu gani wa kuwapunguza, watu gani wa kuwaongeza. Kwa kwenye huu mwaka 2024, hicho ni somo kubwa sana, kwa sababu ni eneo jipya, mazingira mapya, naanza ku catch up nayo na unajifunza kutokana na mazingira yaliyopo. Hata hapa ofisini kuna watu ambao pengine mwaka jana sikuwa nao karibu, mwaka huu nimekuwa nao karibu. Kuna watu ambao mwaka jana nilikuwa nao karibu, mwaka huu sikuwa nao karibu. Si umeelewa? Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo. Sasa hiyo inatoka ofisini inakwenda pia mtaani, inakwenda nyumbani, inakwenda mpaka kwa ndugu zangu.
Kwa hivyo ndicho cha kuondoka nacho pia.
Hicho ni kitu kikubwa sana, na nadhani kila mtu anapaswa kufanya tathmini. Yaani mwaka unapoisha, kitu cha kwanza cha kufanya tathmini ni aina ya watu wanaokuzunguka. Yaani kabla hujavuka mwaka kwenda mwaka unaokuja, fanya tathmini ya watu wanaokuzunguka, kwa sababu hao ndio ambao wanaidefine kesho yako. Hao ndio wanaotafsiri kesho yako. Hao ndio wanaotafsiri leo yako wewe. Kwa kama leo yako imefeli, sio imefeli kwa sababu yako peke yako, hapana. Hao watu wanaokuzunguka wana mchango mkubwa sana kwenye kufeli kwako au kufanikiwa kwako.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza kwamba nionyeshe rafiki zako alafu nikwambie wewe ni mtu wa namna gani.
Exactly. Huo ni usemi upo, sijui ni nani aliwahi kusema wa kwanza, lakini achana na kukuonyesha wewe ni mtu wa namna gani, lakini inatafsiri wewe utakuwa nani.
Utakuwa nani baadaye.
Yes. Kwa inawezekana, ndio maana hata tukiwa watoto wazazi wetu walikuwa wanapenda kutu limit kwamba usicheze na fulani. Usicheze na fulani. Kuna mpaka leo kuna jamii nyingine au familia zingine wanakwambia usioe watu fulani au usiolewe na watu fulani. Ni kwa sababu hao watu wanaokuzunguka hawatafsiri tu wewe ni nani, wanatafsiri kibaya zaidi. Ni kwamba wanapaswa kutafsiri, sio kibaya tu, kizuri pia, kibaya au kizuri, wanapaswa kutafsiri wewe unapaswa kuwa nani
ama utakuwa nani siku za usoni.
Yeah.
Ukikaa karibu na matajiri wanne unakuwa tajiri wa tano. Ukikaa na wenye akili wanne unakuwa mwenye akili wa tano, lakini ukikaa na wajinga wanne unakuwa mjinga wa tano.
Na inawezekana ikawa vice versa kwenye hivyo vyote ambavyo unavisema. Unaweza ukakaa na matajiri wanne alafu ukawa maskini wa kwanza.
Kwenye kundi la hiyo inawezekanaje?
Inawezekana kwa sababu wakati mwingine mafanikio ya mtu yanaweza kukukatisha tamaa. Wakati mwingine inatokea unaona kama yani huyu mtu ameenda mbali sana kiasi kwamba wewe huwezi ku afford kwenda hiyo safari ndefu.
Mbona kama Mbudu kapiga hatua sana na 10, mimi na 1.
Yaani unaona mtu akizungumza kuhusu pesa, mwenzio anazungumza kuanzia milioni, wakati wewe huna shilingi 1000. Kwa hiyo unajikatia tamaa.
Wambura Mtani, kwa miaka ambayo umekaa kwenye tasnia ya habari lakini pia kwenye utumishi, kwa sababu bahati nilionayo ni kwa kukufahamu kidogo ni kwamba hukuanzia kwenye uandishi wa habari, umepita sehemu tofauti tofauti ambazo zote naweza kuziita ajira. Kwako wewe natamani nijifunze zaidi ya 2024. Kuna baadhi ya watu huwa wanashindwa kabisa kufanya kazi sehemu fulani, yani yeye kwenye eneo fulani anashindwa kabisa kuingia kwenye mfumo wa mazingira ya kazi kwa sababu ni hajui. Kwa miaka ambayo umefanya kazi, naamini umekwisha kujua zile principles bwana, ili uwe na maisha mazuri eneo la kazi, basi hakikisha unaepuka hili, unafanya hili. Iwe ni serikalini, iwe ni taasisi binafsi, uwe ni mwalimu kwa sababu umepita pia, iwe ni kwenye jeshi la polisi, iwe ni wapi, kokote kule, hata Jambo FM au kokote ambako nilikuwa, ili uwe na maisha mazuri kazini, hakikisha unafanya 1 2 3, hakikisha haufanyi 1 2 3. Natamani nijifunze hilo kutoka kwako.
Mimi kwanza maisha yangu ni mfumo. Mimi naishi kwa mfumo, ninaishi kwa kanuni. Na kanuni ninazoishi mimi, ninaishi katika kanuni ambazo zimetengenezwa na watu ambao siwajui. Kwa mfano, huwa naamini ni heri kuishi kama mbwa ukafa kiungwana kuliko kuishi kiungwana ukafa kama mbwa.
Heri kuishi kama
Mbwa ukafa kiungwana kuliko kuishi kiungwana ukafa kama mbwa. Maana yake ni nini? Yaani ni heri ukaishi vibaya leo, kesho ukawa vizuri, kuliko kuishi vizuri leo, kesho ukawa vibaya. Mimi umri huu ndo natamani Mungu angenipa pesa na kuendelea kuliko angenipa pesa katika umri wa miaka 20. Kuna watu Mungu kawajalia kuwapa pesa miaka 20, 30, 40 afu zikakata. Sasa hivi wana shida. Sasa mimi ingewezekana tukakutana Mungu ana kwa ana, ningemwambia sasa hivi, yani ndo anipe maisha mazuri kuelekea uzeeni. Kwa hiyo maisha yangu yametawaliwa na kanuni. Lakini mimi na mwaka mmoja Shinyanga, nikiwa mtumishi wa Jambo ndo naelekea kumaliza mwaka, nimejifunza kitu nikiwa hapa. Kwanza nilivyokuja nikajifunza, nikapata nafasi ya kutafuta wachawi wapya, waongo wapya, wambea wapya, marafiki wapya na maadui wapya. Kwa sababu ilikuwa ni sehemu ngeni kabisa. Mimi nimewahi kukaa hapa miaka ya zamani kidogo, miaka 90. Lakini nilivyokuja kurejea nimerejea kama mgeni. Sasa unapokwenda sehemu ukaanza kutafuta watu wapya, kunakuwa na ugumu kidogo. Sasa napoelekea kumaliza mwaka, naweza nikasema naelekea kupata, yani kama ni kocha naelekea kupata first 11 ya maisha yangu, kwamba mwakani nikijaliwa kufika nitafika na first 11 ipi. Lakini kija kwenye swali lako la msingi kwamba katika maisha yangu huko nilikuwahi kupita, mimi naweza kusema nina maisha mrorongo sana. Mimi natamani Mbudu asiwepo na Irene asiwepo, nisimulie mimi tu, lakini haiwezekani kwa sababu nina maisha mlolongo sana. Katika kuhangaika kutafuta maisha au katika mfusu, sio kuhangaika, katika msururu tu wa maisha nimepita sehemu nyingi ambazo nimehangaika, nimepata maisha mpaka leo nilipo. Kitu kikubwa ambacho kinatushinda wengi na kina hasa vijana wa leo ni kuamini katika kushindwa, ni kuamini katika kushinda, ni kuamini kwamba unaweza na ukaamini kama uwezi. Unajua katika maisha usijipe kwamba unaweza sana. Kwanza wanasema kwa lugha wenzetu wanasema life is like workshop. You work then you shop. Unajua workshop huwa ina msemaje?
yani kwamba muwezeshaji, yani kila mtu mchangiaji,
Tofauti. Kila mtu ni msemaji. Kwamba kuna mtu mnamsikiliza pale mna note vitu.
lecturing.
Yaani workshop mnachangia, ndio maana ukuta mnapewa vikaratasi mnaandika afu vinabandikwa nani ukutani, si? Ili baadaye vinakuja vinachambuliwa, ndio workshop hiyo. Sasa ukitaka uishi maisha mazuri na ambayo unaweza ukafanikiwa usifanikiwe, ishi katika workshop. Tuna mfano mzuri kwa sisi wa Kristo. Musa alivyopanda mara ya kwanza kule mlimani, alichelewa kurudi, akakuta wana wa Israeli washaanza kutengeneza ndama wao wa dhahabu ile.
Lakini hakujenga jukwaa akamwambia jamani, nilikotoka huku Mungu hapendi ndama. Aliingia kwenye kundi akafinyanga nao akiwaeleza madhara ya yule ndama, kwamba katika zile amri 10 nilizopewa kujitengenezea sanamu sio kuzuri. Musa hatuna historia kwamba alitengeneza jukwaa. Sasa kikubwa ambacho watu tunacho, anataka akifika sehemu atengeneze jukwaa. Umefika jambo hapo unataka utengeneze jukwaa. Umefika sio hapo unataka utengeneze jukwaa. No. Be within. Ukishakuwa ndani ya kundi hutaona shida. Mfano wa pili, maisha ni kama, tunafikiri kila mtu anaifahamu hapa toroli lile ambao yale siku hizi yameenda yanapungua. Yale ambayo yale unakuta na matairi ya magari. Mkokoteni ule. Lile anayelikokota lile, ukitaka uishi na watu vizuri usiwasukume. Yani wewe ukawa nyuma unalisukuma, atashtuka kwa nini anatusukuma. Inawezekana huku nyuma kuna raha. Lakini usikae mbele ukawavuta. Kwa nini unawavuta afu wao wako nyuma? Hebu kuwa nao kwenye mkokoteni mle. Mtajua namna ya kulikokota na magurudumu mawili, lakini liende mkiwa ndani wote. Kwa mimi ambacho natamani kila mtu akifahamu, ningekuwa na uwezo, lakini kupitia chombo hiki natamani kila mtu ajue maisha ni kesho, lakini maisha hayana uharaka. Vijana wengi sasa hivi wanakwama kwa sababu anataka aingie kwenye ajira. Kwanza akifika kwenye ajira na kuuliza, bwana una miaka mingapi kwenye ajira? Ambia na 20. Alafu mkitoka hapo mnaenda kupanda wote bajaji. Ah, huyu mzee vipi? Miaka 20 kwenye ajira tunapanda bajaji. Yaani anatamani akifika leo kwenye ajira miezi 6 awe na gari, atafute mwanamke mzuri, apate maisha mazuri, apige pamba kali. Maisha hayana uharaka kiasi hicho. Maisha ni hatua. Yaani nilichojifunza mimi ni kwamba maisha yenyewe yanakwenda yanavyotaka. Usiforce maisha uyaende unavyotaka, lazima utakwama. Yapeleke yanavyotaka. Kwa sababu tunapoelekea kumaliza mwaka, ni waombe vijana lakini pia na wazee wenzangu kwamba maisha hayana haraka, lakini maisha ni maandalizi. Yaani kuna wazee wenzangu leo tunavyozungumza ndo kuna mtu anasubiri apate pension ajenge. Maisha ni maandalizi. Ukisubiri dakika za mwisho ndo unabaki kulalamika. Ndio tunao wazee kwenye kahawa, serikali, ni kwa sababu hukujiandaa, na hukujiandaa kwa sababu hukuwa na program za maisha. Sasa niwaombe vijana, unapoanza maisha sasa, jiandae ukiamini kwamba kuna uzee unakuita. Leo kuna watu humu, mzee wa Mbura, hajui tutawaita wazee, wataitwa wazee pia. Sasa muda unaoniita mimi mzee ndio muda ufikirie na wewe kuja kuitwa mzee, umejiandaa kuitwa mzee?
Sasa turudi kwenye kile ambacho kinaikutanisha timu hii. Unajua kitu ambacho kinawaunganisha ni Jambo FM, lakini Jambo FM ina vitu vingi. Kinachowaunganisha tena ninyi ni kipindi kuanzia saa 10 mpaka saa 1 usiku, saa 10 jioni mpaka saa 1 usiku, Jumatatu mpaka Ijumaa, The Booster. Tukigusie hicho kwanza. Na hii inaleta kwako brand manager. The Booster. Mi nielewe nini? Ni kitafsiri vipi kipindi ambacho mko nacho?
Okay, The Booster iko kwa ajili ya kukuboost wewe ambaye mwana maisha fresh ambaye ulitoka asubuhi.
Mbali sana nakusikia.
The Booster ni kipindi ambacho kinakuboost wewe mwana maisha fresh ambaye umetoka asubuhi kwa ajili ya kwenda kujitafuta, kwa ajili ya kuwa na maisha fresh. Na tunaamini kwamba muda wa jioni watu wengi wanakuwa wamechoka. Aidha ni katika heka heka zao za kujitafuta na kujipata, lakini kuna wengine ambao tayari wanakuwa katika eneo la kazi, wengine wanarudi katika eneo la kazi. Kwa hiyo sisi The Booster muda ule sisi tunakuboost ili basi uweze kusahau yale yote, heka heka zote, changamoto ambazo ulizipitia tangu asubuhi na nini. Kwa hiyo tuko pale kwa ajili ya kukuboost wewe ambaye unatusikiliza kwa muda huu.
Uliposema mtu jioni anakuwa amechoka, nikataka nikukumbushe mlinzi anaenda lindo anakuwa amechoka, ametoka wapi?
Wakati mwingine hata kukaa tu. Hata wakati mwingine tu kukaa, kwa sababu hata kama ni mlinzi naye pia anatumia akili kuangalia eneo lile ambalo analinda pale, kuhakikisha usalama aidha wa vitu vilivyopo kwa kumaanisha mali, ama watu wanaofika katika eneo lile kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali.
Umetaja The Booster. Hivi kwa haraka haraka, part gani ama sehemu gani ya kipindi bwana hii najienjoy? Unajua unaweza kuwa na watoto hata 10, lakini kuna huyo mmoja bwana wewe ni kipenzi chako. Part gani ama sehemu gani ya kipindi wewe hiyo firstborn wako Kama sio last born wako, itategemea tu unampenda yupi.
Kwa sababu mimi ninapenda habari na mimi ni mwanahabari. Kwa hiyo kwenye kipindi kizima kiukweli, Mawimbi napenda zaidi.
Wow.
Kwa sababu inanipa kufahamu nini ambacho kinaendelea.
Mawimbi ni sehemu ambayo tunapata taarifa za siku.
Yes, ni taarifa mbalimbali ambazo unaendelea kuzipata. Kwa sababu sawa tunajua wakati mwingine taarifa hizi nyingine watu tunazipata kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, aidha kupitia katika simu zetu, lakini pia sio wote ambao wanamiliki hizi simu janja kuweza kupata taarifa mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kwenye Mawimbi unapata vitu vingi ambavyo huwezi ukavisikia kwenye habari ambazo tunakuwa nazo. Kwa hiyo huwa napenda sana segment hiyo.
Mbudu the Boss, umekuwa ukiyafanya Mawimbi and of course ni sehemu ambayo huwa unakuja na matukio makubwa makubwa, si ndivyo? 2024 inatamatika. So far ukiambiwa matukio yako matano, tufanye matano machache sana. Matukio matano ambayo unasema haya 2024 nikiyakumbuka yalikuwa makubwa zaidi ndani ya nchi, pengine ni duniani, kwa sababu Mawimbi ni stories za ndani ya nchi, nje ya nchi, siasa, teknolojia inaweza kuwa. Matukio gani matano ya kukumbukwa 2024?
Kubwa sana la 2024 ambalo sio tu mwaka huu litakumbukwa, yani linasalia kwenye vitabu vya historia. La kwanza namba moja, yani kwenye kilele pale kileleni, ni uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Of course ni ndio tukio kubwa kuliko matukio yote. Kwa nini limekuwa tukio kubwa? Ni kwa sababu watu walikuwa wanasubiri, kila mtu alikuwa anasubiri. Kuna watu walikuwa wanasubiri kuona kama kutakuwa na tofauti na chaguzi zilizopita. Kuna watu walikuwa wanasubiri kuona kama kutakuwa na mabadiliko kwenye safu za uongozi, na kuna watu walikuwa wanasubiri kuona uelekeo wetu wa kisiasa umekaaje. Lilipokuja kufanyika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwanza nginja nginja zimeanza kwenye maandalizi, nginja nginja zikaja wakati wa uchaguzi wenyewe, na nginja nginja zimeendelea baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii imetoa taswira, imetoa dira yetu ya kisiasa, lakini pia nzuri zaidi na mbaya zaidi, imetoa mwanga au imetoa mwangaza juu ya uchaguzi mkuu wa mwakani ambao utafanyika 2025 msimu kama mwezi wa 10 nadhani, kama sijakosea. Huu ni uchaguzi ambao mbali na kwamba umetupa viongozi, lakini umebadilisha maisha kwa watu wengi sana. Umebadilisha maisha katika namna nyingi sana. Huu ndio uchaguzi nadhani katika chaguzi za serikali za mitaa ambazo zimeua watu. Huu ni uchaguzi ambao umeua watu.
Umeua kwa namna gani?
Yani kuna watu wamekufa kwa sababu ya uchaguzi. Sijui umenielewa? Kwa umeua watu huu uchaguzi wa mwaka wa serikali za mitaa, lakini umepoteza watu. Kuna watu walipotea wakaja kuonekana baada ya uchaguzi. Kuna watu walipotea mpaka leo hatujui wako wapi. Umeelewa? Kwa umepoteza watu kwa namna moja ama nyingine, lakini umetoa matumaini na umekatisha tamaa katika wakati mmoja. Yaani kuna watu wamepata matumaini baada ya uchaguzi huu, lakini kuna watu wamekata tamaa kabisa. Inawezekana kuna watu hawatakuja kupiga kura tena kwenye hii nchi, umeelewa? Lakini kuna watu pengine imewapa matumaini kwamba linawezekana, yani inawezekana, kwa sababu unajua uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 kwa mfano vyama vya upinzani hawakupata nafasi, lakini sasa hivi wamepata chache. Kwa inawezekana imetoa matumaini kwa baadhi ya watu, lakini kuna watu pia imewakatisha tamaa. Hilo ni tukio
La kwanza.
namba moja, sio la kwanza.
Ni namba moja. Wewe umeweka kwa namba.
Ni namba moja. Lakini tukio ambalo linafanana na hilo ni tukio ambalo bado liko katika mwendelezo, Ni tukio la uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuanzia kwenye nafasi za wao, wana nafasi ya wanahitaje shina kama sikosei, kuanzia kwenye shina kule mpaka sasa hivi wamefika level ya taifa.
Mm. Mm.
Hapa katikati hapa hicho chama unajua ni miongoni mwa vyama, yani ni chama namba 2 kwa Tanzania chenye wafuasi wengi zaidi.
Mm.
Kuna Chama cha Mapinduzi, then kuna Chadema. Hiyo ni kitu ambacho kiko wazi, japo hatuna takwimu, sina takwimu halisi, lakini kwa macho tukiangalia ni taswira imekaa hivyo. Hiki ni chama kikuu cha upinzani nchi. Kwa ilipofika wakati wa uchaguzi kwenye kila ngazi kulikuwa kuna mambo yanatokea. Leo hii hakuna mtu aliwahi kutarajia kwamba Msigwa atakaa, mchungaji Msigwa atakaa aseme mazuri ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo Msigwa huyu hapa sasa hivi anapanda majukwaa, anaandaa majukwaa yake na anasema mazuri ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Mm. Faa kijani.
Yes, anakula ukijani wake safi, anapendeza, anazungumza, unaelewa?
Mm.
Kwa wakati mwingine ndo kama hivi nimesema, gari ikipiga bumps mnajichekecha, mnapata kuona upande wa pili wa sarafu. Kwa hiyo uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na sasa hivi ngazi ya taifa, wamefika ngazi ya taifa. Hatukuwahi kujua kama kunaweza kuwezekana Tundu Lissu na Mbowe wakawa wanacharuana, wakawa wanapigana vijembe, lakini tunaona ukisikia kuna kakijembe fulani kamerushwa gizani, akaendi moja kwa moja lakini unaona mbona kama kakijembe upepo ukipuliza kama kanaangukia huku.
Hakajaenda moja kwa moja, lakini unajua kabisa hii inaenda sehemu fulani. Eh.
Tutaona mengi of course mpaka kufikia hiyo tarehe 22 mwezi Januari mwakani tutakuwa tayari tumeyashuhudia mengi. Na huu uchaguzi huu wa mwaka huu, huu uchaguzi huu ndio utatoa taswira au utatoa dira wa wapi Chadema wanaelekea.
Eh.
Kuna kwenye ukurasa wangu mimi wa Instagram niliandika maandiko mawili au matatu kuhusiana na uchaguzi. Kwanza yani kwa mfano tu ukijiuliza sasa hivi watu wamegawanyika, Chadema imegawanyika vipande viwili.
Mm.
Kuna wale ambao wanamtaka Tundu Lissu, kuna wale ambao wanamtaka Mbowe. Imegawanyika sehemu mbili. Lakini Chadema hii mwaka 2020 iliunganika ikawa kitu kimoja, ikatuletea Tundu Lissu aje kuongoza taifa kama rais wa Jamhuri ya Muungano.
Mm.
Lakini hii Chadema leo inagawanyika, kuna watu hawamtaki Tundu Lissu aongoze chama chao. Sasa unajiuliza, kati ya chama na taifa kipi kigumu kuongoza?
Yaani kwamba walimwamini aongoze taifa.
Aongoze nchi yenye vyama vyote, alafu hawataki aongoze chama chao kimoja.
Eh. Mm. Ambao wote wana itikadi pengine inayofanana.
Wale zinazofanana wanaamini kitu kimoja. Kwa hii itatoa taswira kwao, na wasipokuwa makini watafika tarehe 22 mwezi wa kwanza wakiwa kila mmoja na fito yake. Hilo ni tukio jingine. Matukio mengine bana ni hapa katikati kwenye siasa tumeona kuhusiana na Paul Makonda bana ameitikisa sana nchi mwaka huu.
Mm. Akiwa mwenezi.
Sio akiwa mwenezi, yani yeye tu unajua amerudi kwenye picha ya siasa, yani amerudi kwenye picha ya siasa ya hii nchi kwa kishindo, na ame highlight jina lake, amelipigia mstari kuonyesha yeye ni nani hii nchi. Yani Paul Makonda sio tu mkuu wa mkoa wa Arusha, sijui kama unanielewa.
Eh.
Paul Makonda sasa hivi sio tu mkuu wa mkoa wa Arusha. Paul Makonda ni kitu kingine tofauti kwa namna ambavyo ame highlight jina lake. Alipokuwa mwenezi tumeona alikuwa anafanya vitu vya kila mtu, alikuwa anacheza namba zote. Yani namba, kuna muda unajiuliza huyu jamani anazungumza kama waziri mkuu, kuna muda si unaelewa.
Alikuwa anakabia juu anasema. Mm.
Kwa ame highlight yeye ni nani hii nchi, Paul Makonda ni nani. Kwa ujio wa Paul Makonda kwenye siasa za Tanzania ni moja kati ya Kwanza watu tulikuwa hatutegemei kama anaweza akarejea katika taswira hizo, lakini amekuja, ametoka kwenye uenezi, anaondoka kwenye uenezi. Watu miongoni kati ya watu ambao tulikuwa tunadhani kwamba amekuwa demoted, ameshushwa. Mimi pia nilidhani hivyo, lakini ametoka juu, ameshushwa kwenda kwa mkuu wa mkoa, ni kama anasogezwa tena, sio Dar es Salaam tena, anapelekwa Arusha.
Kwamba kutoka kule kwenda ukuu wa mkoa
Lakini ameenda Arusha, ameenda ameandika tena kwa herufi kubwa, Paul Makonda ni nani?
jina lake.
Kuna matamko Paul Makonda anayatoa kwa watu wake tu Arusha, lakini anakuwa ni matamko ya nchi. Unaelewa? Kwa hiyo ni moja, hiyo ni miongoni mwa hayo matukio, tukio la tatu.
Tukio la tatu hilo.
Lakini matukio mengine ni kwa kuorodhesha, of course hii kwa huu mwaka ni kama matukio ya katekwa, kapotea, kauawa, katekwa, kapotea, kauawa imechukua taswira kubwa sana.
Mawili tu hayo kwa kuorodhesha.
Sijui labda ni kwa sababu ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi au vipi, lakini hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimemake headline. Kwangu mimi of course ni tukio baya, sijalipenda, lakini limetutesa na bado linaendelea kututesa kwa sababu mpaka leo hatujapata majibu yake kujua ni akina nani hao. Tunajua watu wasiojulikana, yani mpaka hilo jina limeshakuwa maarufu, yani limekuwa maarufu sana, watu wasiojulikana, watu wasiojulikana. Hatujapata bado majibu yake. Kutekwa, kuuawa. Unajua kauawa na watu wasiojulikana, inabidi siku moja tuje tutafute majawabu ya hiki kitu.
Sawa, kwa mijadala kama hii sasa hivi utakuwa umekwisha kupata picha vile ambavyo The Booster ama jioni ya Jambo FM huwa inakuwa. Kwa hivyo hii ndio timu na huyu ndio Mnyambudu. Liko lie la nyuma?
Kiejile.
Ehe, Kiejile. Na kuna namna ya kulitamka, sio Kiejile, Kiejile.
Kiejile.
Tubaki hivyo. Wambura Mtani, chimbo la maskani ni kati ya vitu pendwa binafsi mimi kwenye The Booster. Chimbo la maskani imekuwa inakuja na vitu ambavyo mimi nilikuwa naona hiki, kumbe hiki kiko hivi, kumbe hiki ukweli wake uko hivi. Chimbo gani la maskani ama issues tatu kwenye chimbo la maskani? Kwanza imeshawahi kukuletea shida hata mara moja kwenye hizi chimbo la maskani, moja ukafanya hiyo ikakuletea shida? Sababu kuna vingine unachimba.
Na hapana, sijawahi kupata shida na chimbo la maskani, kwa sababu unajua ukisema ukweli hata kama swali linamhusu mtu ataumia, lakini mwisho atasema lakini si ndio ukweli. Nimekuambia wewe ni mwizi mbele za watu, utakuwa umepata shida kidogo, umeumia, lakini mwisho wa siku lakini jamani mimi kweli mwizi. Kwa hiyo chimbo ambalo mimi naweza nikasema yako mengi, lakini nakumbuka kuna duka lisilo na muuzaji pale Njombe ambalo kuna mtu tu ameweka vitu vyake pale na kabirika kana change. Kwa hiyo kama unanunua vitu vya shilingi 5,000 unachukua 10,000, unachukua 5,000 mle unaondoka. Hilo pia nilifanya, lakini niliwahi kufanya pia na bwana mmoja anaitwa Hamza Mwandulami kuhusiana na ukichepuka na mke wa mtu au mume wa mtu ametegwa mnanasana.
Hiyo hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania mambo yapo, mnanasana. Kwa hiyo mpaka yeye mwenyewe aje afanye mambo yake ndo muachiane. Niliwahi kufanya pia hilo, lakini niliwahi kufanya chimbo la maskani. Fikiri tulienda na Irene, niliwahi kufanya chimbo la maskani Misungwi. Kuna sehemu ambapo kuna jiwe unateleza, kama una mazongezonge ufiki mwisho unakomea katikati. Kama mambo yako.
Ilikuwa ni Simiyu
Ni Mwanza.
Mwanza, yes.
Mwanza.
Misungwi.
Kama na mazongezonge unakomea mwisho pale, lakini kuna sehemu pia kuna minyaa imeota kwenye jiwe, mwamba kabisa, kuna minyaa imeota pale. Kwa hiyo hayo ni kati ya yale ambayo nimefanya, na yako mengi tu ambayo nimefanya. Kama walivyosema wenzangu, ni kipindi ambacho watu sisemi vipindi vingine, lakini ni kipindi ambacho wale watu wenye maamuzi ndio wanarejea kutoka makazini. Tunajaribu kuangalia asubuhi, kwa mfano, nyumbani wako kina nani. Sisemi kwamba nabeza vipindi vingine, lakini no, nyumbani tunajiuliza, tunajua nyumbani wako kina nani. Lakini muda huo kuanzia saa 10 mpaka saa 1 ni muda, kwa lugha zetu wanasema ni drive in program, ni muda ambao watu wapo wanarejea au wengine ndo kurudi nyumba, wengine wako nyumbani au wapo ambao walikuwa nyumbani sasa ndo wanarejea, wachache wale wa shifti wanaenda kazini, lakini wanasikiliza.
Drive shows. Njiani kurudi nyumbani ama wengine tayari wako nyumbani.
Kwa hiyo kwangu mimi hizo ni sehemu tu ya chimbo la maskani, lakini yako mengi. Kuna supu ya jioni pia.
Ndo huko nilikuwa nakuja, maana pale watu wanapigwa sana spana pale.
Kuna supu ya jioni pale ambayo inazungumza vitu ambavyo ni vitu vidogodogo tu vya kawaida, lakini ni vitu ambavyo vinamgusa mtu moja kwa moja. Mfano, kuna tabia tu za watu mitaani. Kuna watu waliwahi kupigana mtu na rafiki yake, wao wana tabia ya kupiga chabo kwenye madirisha usiku, kupiga chabo watu wakiwa kwenye faragha zao. Sasa mtu kaenda kupiga chabo kakuta dirisha liko juu, akamtumia mwenzake ujumbe, njoo na stuli, dirisha liko juu. Kwa hiyo mwenzake kabeba stuli kaja nayo pale. Sasa yule aliyekuja na stuli akataka sasa yeye ndo apige chabo kwanza, kwa sababu ndo kaja na stuli. Akapanda akapiga chabo pale. Kumbe aliyeko mle ndani ni mwanae. Sasa wale mle ndani wamaliza faragha yao, sinabidi wanyanyuke. Yule bwana bado anaendelea kupiga chabo, anamuona binti yake. Sikabidi ashuke kwenye kigoda, kwenye stuli, waanze kupigana ngumi. Unaniita kumbe ni mwanangu, unaona? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunavizungumza katika chimbo la nani, katika supu ya jioni, vitu vidogo vidogo lakini ambavyo vinamgusa mtu mmoja. Yaani vile havihitaji chujio. Yaani kinakuja kama kilivyo kinakugusa.
Vile vitu ambavyo havifai tunaviweka sawa pia kwenye jamii.
Nye havifai kwenye jamii, lakini kinakuja, yani kinakuja kama kainzi tu na kudonoa, lakini na hapa kweli hapa nimepigwa za uso hapa.
Kwenye mpiga picha huwa mnapiga mawe sana ile sehemu. Brand manager, imeshawahi kuleta changamoto yoyote, labda mmepigiwa simu mwaka huu 2024 bwana, kwa sababu kuna hiyo moja, si barabara ya kuelekea hospitali fulani ni mbovu, tumeenda hospitali, kuna ile hospitali ilikuwa haina vyandarua, kitu kama hicho naikumbuka, yanapigwa mawe sana pale. Imeshawahi kupigwa simu 2024?
Hapana, hatujawahi kupigiwa simu isipokuwa yale yote ambayo yanapigwa picha katika kipindi cha The Booster kwa asilimia kubwa imefanyiwa kazi. Ikiwemo barabara ambazo kuna baadhi ya barabara ambazo tumezipigia kelele sana, mpiga picha amezisema na zimeshafanyiwa kazi. Ikiwemo hata barabara hii ya Shinyanga Mwanza tumelipigia kelele sana kutokuwa na vibao vya alama vya barabarani, vibao vile. Sasa hivi tunashuhudia kwamba zile 50 zimewekwa. Pale karibu na TANROADS pia kulikuwa kuna shimo kubwa sana, tulipigia kelele pia kwamba inawezekanaje barabara kubwa ambayo ndio barabara kubwa ambayo wao wenyewe ndio wanahusika nayo moja kwa moja, lakini kabla ya kuingia kwenye geti lao unakutana na shimo kubwa. Hiyo imekaa vipi? Mpiga picha alipiga picha na hiyo tunashukuru Mungu hiyo iliweza kufanyiwa kazi. Kadhalika pia tulikuwa tuna taa za barabarani zinazoongoza magari, pia zilikaa kwa muda mrefu bila kufanyiwa kazi. Mpiga picha nalo hilo aliweza kulifanyia kazi na kulipigia kelele, lakini tunaona matunda. Kwa hiyo kwa mpiga picha kwa asilimia kubwa tunasema yale yote ambayo ameamulika basi tunaona anafanywa kazi kwa asilimia kubwa.
Kwa hivyo so far 2024 imekuwa ya mafanikio, yale tuliyokuwa tunatamani yabadilike yamefanyiwa kazi.
Yes, imekuwa mafanikio, yamebadilika. Ndio.
2025 tuna yule ambaye anatufuatilia atarajie nini kutoka kwenye The Booster?
Sisi tumejipanga, yani tulipokomea ndipo tunapoenda kuanzia, kwa sababu naamini kabisa kama Mwenyezi Mungu atatujalia uzima, tunataraji kufanya kitu kingine ambacho anayetusikiliza kitakuwa kinamuondoa kutoka 2024 kwenda 2025. Kumbuka slogan yetu ni kitu fresh. Sisi tuna maziwa fresh kila siku, hatuna maziwa mgando. Kwa hiyo tunaamini kabisa mpaka 2025 tutakapokuwa tunaingia na kitu kingine kipya kabisa. Tumejipanga kwa ajili ya kitu kingine kipya kabisa. Mfano tu labda kwa sababu friji langu haligandishi,
Umeme ulishakataga kitambo.
ulishakata na gesi imeisha kwenye friji. Ile segment ya juzi zamani tuna mpango wa kuibadilisha iboreke zaidi, yani tuiboreshe zaidi kutoka pale ilipo kwenda sehemu pale ilipo. Lakini hata hizi segment zingine tuna mpango wa kuziongezea nyama zaidi Kuziongezea kwa mfano kama mawimbi, tutoke kwenye mawimbi tuliyokuwemo sasa tuende kwenye kupiga. Kama tulikuwa tunapiga mawimbi ya kwenye mto, sasa tupige ya kwenye ziwa na bahari. Supu pia isiwe tu supu ya maharage, tunataka kwenda kwenye supu ya pweza.
Inayoongeza nguvu.
Inaongeza nguvu. Ayo nguvu umesema. Na lakini kwenye chimbo tunataka tuchimbue, kulikuwa tunachimba kwa jembe, sasa tunataka tuchimbue kwa grader, excavator. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa 2025 tunakwenda kuwa na the boost ambayo, kwa sababu kwanza tunakuwa 2025 tumeongeza usikivu. Kumbuka sasa tunakwenda kusikika Mwanza, Geita na mikoa mingine jirani kama Kagera na kwingine. Sasa hebu fikiria kwa usikivu huo tunakwenda kuingia na nguvu gani? Kwa hiyo lazima tujipange, tuone kwamba 2025 tunaingiaje na the booster mpya.
Wow. Hivi Mbudu, 2024 tukisema utumie wimbo mmoja usummarize maisha yako 2024, wimbo gani una summarize maisha yako 2024?
Labda kabla hajasema nimsemee. Mbudu ni kati ya watu ambao walikuwa wanaimba ule huu mwaka hii, huu mwaka ni sasa natamani baadaye nimuulize umeforce mwaka
Mwaka wa kufosi.
Ama mwaka ndo umekuforce?
umetoka? Au mwaka umekuforce?
Wimbo gani una summarize maisha yako ya 2024?
Mzee anatamani niseme wimbo wake, lakini
Au yatapita? Au yatapita?
Atapita.
Hapana, kuna wimbo mmoja ameimba Darasa na jamaa mmoja unaitwa Unaweza.
Amini kama unaweza.
Yes.
Things will work out if you believe.
Yes.
Nimemsahau.
Yupo jamaa mmoja sio maarufu sana, lakini amefanya naye mle. Nadhani ule wimbo unaweza uka summarize vitu vingi sana kwenye huu mwaka.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho umekutana nacho, ama kuna mtu alikushawahi kukwambia kwamba amini kama unaweza, ama wewe mwenyewe pia ulijiaminisha kwamba naweza?
By the way, mimi wakati nafanya jingles au voiceovers, huwa natamani sana kitu ambacho kitatoka mwisho wa siku kiongeze thamani kwenye maisha ya mtu. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa mtu akisikiliza hivi basi kimuongezee thamani maisha yake, apate kitu. Yani anasikiliza jingo lakini kuwe na taarifa ambayo inambadilishia maisha yake kutoka hapa alipo kwenda anapopata amani. Na ndio maana labda ukisikiliza unaweza ukasikiliza mwaka mzima na usiichoke.
Wow.
Yeah.
Na ni jamaa alikuwa ananiambia, nilikuwa na cheki hapa, anaitwa Kibambe.
Kibambe, yeah.
Wimbo unaitwa unaweza. Kishio, wimbo gani unaelezea 2024 yako?
Wimbo wa Israel Mbonyi, Nitaamini. Kwa sababu kama mwanzoni nilivyoanza kwamba kwa mwaka huu 2024 nimebezi zaidi kwa Mungu na kuamini zaidi kwa yale yote ambayo yanakuja, ninayatarajia, ambayo niko nayo sasa, nimejenga imani yangu sana kwa Mungu. Kwa hiyo wimbo huo yani unaelezea hali halisi ya mwaka 2024.
Wambura Mtani, unaamini kwenye siku mbaya kazini? Yaani kwamba kuna siku tu hujamkosea chochote Mungu, hujazingua popote, lakini siku mbaya tu kazini zipo.
Imani tu.
Kwa hakuna siku mbaya kazini.
Kwangu mimi hakuna siku mbaya isipokuwa ni mapokeo. Unajua sisi tumefundishwa mapokeo. Tulikuwa tunaambiwa ukinyoosha miguu mtu akikuruka hukui. Ukipiga mluzi usiku si mtakuwa na njaa. Si ukipigwa na mfagio hutaoa. Si ukilia kwenye sufuria si hauowi, si utaachika, si utafanya.
Ukilia kwenye sufuria
Kwa hiyo mimi siamini kwenye siku mbaya. Mimi ninachoamini, naamini katika utendaji na siku hiyo umeamka unafanya nini. Lakini kwamba eti Jumatatu ya leo si ni Blue Monday, ndio hilo unakuta eti mtu anakuja kukwambia, leo bosi hana mudi nzuri, mimi ndio namfahamu, leo usimuulize kitu, mimi ndio namfahamu. Huwa siamini katika hilo. Mimi huwa naamini kwamba ukiniambia bosi leo hayuko katika mudi nzuri, mimi ndio naenda kueleza shida yangu. Naamini siku hiyo ndio siku yangu ambayo naweza nikatatuliwa changamoto, nikasikilizwa hiyo hiyo siku.
naweza nikasikilizwa vizuri.
Na kwa sababu tumekuwa na mimi bosi ndio namfahamu, leo hayuko katika mudi, msiende kabisa. Ni vitu ambavyo tumejijengea imani, yani unajua imani huumba, yani tunajijengea imani ambayo inatupa matatizo baadaye.
Mbudu, ulizungumza kuhusu marafiki.
Wakina nani hawawezi kuwa kabisa washikaji zako? Yaani watu wenye sifa zipi hawezi kabisa kuwa mshikaji wako?
Mtu mnafiki. Na kwa bahati mbaya, sijui bahati mbaya au nzuri, mimi ninakugundua mapema. Kwa huwezi kupata hiyo nafasi kwenye maisha yangu. Unaweza ukaipata kwa wakati unaitafuta. Wakati unaitafuta, hiyo ndo airtime pekee ambayo utaipata. Lakini baada ya hapo kwangu mimi huwezi kupata mtu mnafiki, mtu mbea. Umbea ni mtamu pale ambapo haukuhusu.
Wewe ndo umeambiwa ambacho ulikuwa ukifahamu pengine.
Yes, au mtamu sana kwa sababu unajua umbea unaambiwa kitu ambacho hupaswi kuambiwa. Umeelewa?
Au kama ni taarifa bado sio official.
Yani hutakiwi kuwa nayo. Kwa hiyo yani ni kama exclusive fulani hivi, kuna karaha fulani hivi kuipata. Lakini hiyo kitu ikiwa inakuhusu alafu ikasikika sehemu nyingine, kama hujaisikia, ukiisikia ndo utajua ubaya wa umbea. Usiposikia, yani kwamba labda Wambura amekusema hivi, taarifa yako ambayo haikutakiwa kwenda sehemu fulani imeenda, alafu wewe ukasikia kwamba imeenda, hiyo ni moment mbaya sana. Nao watu wameharibu maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo ukiwapa nafasi, ukimpa nafasi mtu ya kuwa anakupa umbea wa mtu mwingine, basi jua umetoa nafasi ya huyo mtu kupeleka umbea wako kwa watu wengine ambao itakuja itakuumiza tu kwa namna moja ama nyingine. Kuna watu wamejiua, kuna watu wamekata tamaa ya maisha, kuna watu wamefukuzwa kazi, unaelewa, kwa sababu ya hao watu wanafiki na wambea.
Sababu ya
Kwa hiyo ni watu hatari sana, na kwa bahati mbaya au nzuri, kuna watu ambao wamefanya hiyo kitu kama sehemu ya maisha yao. Yani hawezi kuishi, yani kwa sababu na hao watu mara nyingi huwa wanakuwa Mungu amewanyima vipawa vingine au hawajajigundua kwa nini wapo pahala husika. Kwa mfano kama ni eneo la kazi, yeye hajui kwa nini yupo pale kazini, hajui purpose yake awe kuwepo hapo.
hajui purpose ya yeye kuwepo pale.
Kwa hiyo atatumia hivyo vitu, atatumia makando kando kuforce kuendelea kuwepo kwenye hiyo nafasi ambayo amepewa. Lakini kumbe angetumia hiyo focus akaiweka kwenye vipawa vyake, angefanikiwa. Lakini kwa sababu hajajua, kwa hao ndo ataenda kwa bosi. Bosi, unajua bana Wambura 1 2 3. Kwa nini? Kwa sababu kile anachokifanya hakitoshi. Kwa anaona kabisa yeye mwenyewe ashajipima, anaona hastahili nafasi aliyopewa.
Nilikuwa nasikiza wimbo mmoja wa Fid Q unaitwa Kiberiti, anasema wengine wanafanya kwa sababu hiyo kitu inawaingizia kipato, wengine wanafanya hiyo kitu kwa sababu ndio inawaacha tu na furaha ya moyo. Yaani yeye yuko hivyo. Na kuna wengine ni kwa sababu tu ya tabia, yani ndio yuko hivyo. Irene Kishiwa, kuna watu ambao wako na sisi tangu Januari tunaikamilisha 2024. Brand manager wa The Booster. Waambie chochote kitu wale ambao wametusikiliza kwa mwaka mzima. Ikibidi tuwadedicatie wimbo wowote ule.
Kwanza tuwashukuru wana Maisha Fresh wote ambao tulikuwa nao kuanzia mwezi Januari mpaka huu mwezi wa 12, takriban ni miezi 12 tumekuwa nao. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu hii ni safari ndefu, tumekuwa pamoja na wao. Naamini watakuwa wameenjoy vitu vizuri ambavyo tulikuwa tunawaletea sisi kama Jambo FM, sisi kama The Booster. Tunawaahidi kwamba tutakuwa na mambo mengi mazuri kwa mwaka 2025. Zaidi waendelee kutusikiliza, zaidi waendelee basi kutupa yale ambayo na wao wanatamani kuyapata, ambayo sisi wakati mwingine huenda tukawa hatujui kuna vitu fulani wanatamani. Kwa hiyo hilo dirisha liko wazi kwetu sisi The Booster, kama wanatamani chochote either kukiongeza ama kukipunguza kwa mwaka 2025, basi wanaweza wakatucheck kupitia namba yetu ya ujumbe mfupi ya 0677 64 44 44 kwamba wanatamani kitu gani ndani ya kipindi cha The Booster kwa mwaka 2025 na kitu gani labda huenda hakikuwa sawa kwa mwaka 2024, kwa sababu Tunahitaji zaidi kuwapa burudani, tunahitaji kuwapa kile ambacho wanastahili, wana maisha fresh zaidi, tunawapenda sana.
Unaweza kutumia pia mitandao ya kijamii, kurasa za Jambo FM, Instagram, Facebook, Threads, TikTok pia. Andika huko maoni yako na atasoma. Jitambulishe, watakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Kwa majina mimi naitwa Irene Kishiwa, niwatakie wasikilizaji wote heri ya sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya 2025.
Mchina Bongo, tunaenda kwa Wambura mtaani sasa hivi.
Mimi ni Wambura Mtani. Mimi ni Wambura Mtani. Niwatakie wasikilizaji wetu wote heri ya Krismasi na mwaka mpya, nikiamini kabisa kwamba tutakwenda kuanzia pale tulipoishia. Sisi kama Jambo tumejipanga kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa fresh kila siku.
Mbudu the Boss, sauti ya baba. Sasa huyu jamaa nilifahamu sauti, baadaye ndo nikaja kumfahamu mwenyewe.
Ukapata shida sana. Najua
Ukawa unasema kwamba mtu mwenyewe ndo huyu. Uko unajua mtu mkubwa sana.
Pande la mtu yani. Haya, changamka sasa.
Mimi naitwa Clement Raphael Mbudu the Boss, sauti ya baba. Mimi kwenye falsafa yangu ya maisha nikutakie tu heri ya maisha mema, kwa sababu sikukuu bana ni siku tu kama siku nyingine. Yaani hiyo kitu sahau kwamba sikukuu haijalishi ni sikukuu ya namna gani, jua ni siku kama siku nyingine, ila tu imepewa jina. Ndio tofauti, imepewa tu jina. Kwa hiyo siku ukiamua unaweza kufanya lolote lile. Kwa hiyo mimi nikutakie tu heri, nikutakie mafanikio mema katika mwaka unaokuja. Ukijua kwamba sikukuu ni siku kama siku nyingine, basi utaispend kwa akili nyingi, utaispend kwa adabu, na mwaka utakapogeuka 2025 utageuka ukiwa wewe yule yule na hautakuwa na stress tena, kama ambavyo watu wengi huwa wanapinduka, wanasema Januari ni mwezi mgumu. Ni kwa sababu wanazichukulia hizi sikukuu mbili kama sikukuu na wanasahau kama ni siku nyingine. Kwa hiyo nikutakie heri ya maandalizi ya mwaka unaokuja.
Bwana, shukrani sana kwa kufuatilia episode hizi. Najua utakuwa umeondoka na kitu, tumewafahamu wale ambao tunafanya nao kazi, si ndivyo? Episode ambayo inakuja utafahamu pia wale ambao hawaonekani mara nyingi kwenye kamera ama hawaonekani mara, huwezi kuwasikia mara kwa mara redioni, lakini tuko nao. Mimi naitwa Piana Suleiman, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.